Kiungo wa Simba Sports Club Mnyarwanda Haruna Hakizimana Niyonzima amewekwa kikaangoni baada ya kuhojiwa na kamati ya nidhamu ya klabu hiyo. Kwa muda mrefu Niyonzima amekuwa kwenye sintofahamu na mabosi wake, huku tangu alipojiunga na wenzake mazoezini hajacheza. Shuhuda aliyekuwepo eneo la tukio ameshuhudia kiungo huyo na nahodha wa timu ya taifa ya Rwanda akitoka kuhojiwa na kamati hiyo iliyokuwa chini ya mwenyekiti wake Suleimani Kova. Kova ambaye amepata kuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam aliongoza kikao hicho akiwa na wajumbe wengine wanne kwenye ukumbi wa hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, habari za kuaminika kutoka ndani ya kikao hicho zimesema kuwa Niyonzima aliitwa na kamati hiyo kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya nidhamu yake, huku ikielezwa kuwa pande zote zimeshindwa kufikia mwafaka. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya kikao hicho kimeeleza kuwa kamati ya Kova ilikutana Kigingi baada ya kiungo huyo kuonyesha mkataba wake ambao anadai mabosi wa Simba wameshindwa kuutimiza kama walivyokubaliana, na kwamba ndio sababu ya yeye kuonekana mtovu wa nidhamu. Ni kweli kama unavyoona, Niyonzima ameitwa kuhojiwa na kamati ya Kova, lakini mambo ni magumu sana. Tulimuta kupata ufafanuzi juu ya madai ya kuelezwa kuwa ni mtovu wa nidhamu, lakini makubaliano yake kwenye mkataba na Simba Sports Club sio ya mchezo mchezo. Kama ndio vile, basi suala ni gumu sana kwa Simba kuvunja mkataba wake, kwani kuna mambo mengi ambayo hawajakamilisha, mambo mengi ya kimkataba, na kama tutaka kuuvunja basi watalazimika kulipa pesa nyingi, kilisema chanzo hicho. Niyonzima mwenyewe alipohojiwa, ambaye alikiri kuitwa kufanya kikao hicho ingawa hakutaka kuweka wazi masuala yaliyojadiliwa, alisema, "Sivunji mkataba Simba, ila ni kweli tulikuwa na kikao na viongozi humo ndani. Nipo Simba na siwezi kuondoka bila kuwafanyia kazi yao. Nilikwenda nyumbani ila nimerudi na nitacheza Mungu akipenda, kwani nipo fit," alisema Haruna Hakizimana Niyonzima ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Rwanda na ambaye aliwahi kuchezea timu ya Dar es Salaam Young Africans kisha akahamia kunako timu ya Wekundu wa Msimbazi. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.